Iliyoko ndani ya gwaride inafuatwa kwa mdundo wa ngoma pamoja na miziki, miziki ya kitamaduni, miziki ya kidini, miziki hata ile ya zilizopendwa. Karibuni, karibuni sana kwa kufuzu kwa makala ya 57 kwa maafisa hawa wa ngazi ya chini, ngazi ya constable.
Usiruhusu tena mtu mwingine akuja hapa raia yoyote, sawa?
Vile vile makamanda tuweze kuchukua nafasi zetu sasa. Makamanda, mnaombwa muweze kuchukua nafasi zenu. Asante. Anayetembelea katikati ya kiwanja na sauti iliyoweza kutoa gwaride hili si mwingine bali ni Parade RSM Bwana Daniel Chacha, akwenda kuhakikisha gwaride lote limeingia sawia, upande wa kushoto na upande wa kulia wakiweza kuingia ndani ya kiwanja.
Commanders kaa tayari, commanders kaa tayari. Very quickly, commanders. Haya, Marcus ukifika turn na urudi kwa watu. Marcus sawa. We believe that the cover up iko sawa. Sawa. Hey, ingia. Ingia. Kemboi.
Deputy Parade Commander.
Sasa hivi wanaochukua hatamu ya uongozi ni makamanda wa vikundi vilivyoko ndani ya gwaride.
Commanders, hold! Commanders, on the right!
Naibu kamanda sasa akienda kumkabidhi gwaride paredi kamanda.
Sir, parade formed up in open order, present and ready for a command. May I have your permission to follow, sir?
Ilikuwa sauti yake naibu paredi kamanda Bwana Abraham Kemboi, Superintendent of Police, Head of State Commendation, akiweza kumkabidhi gwaride paredi kamanda Bwana Vincent Rotich, Senior Superintendent of Police. Pamoja na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ikiongozwa na bendi yetu, na mgeni wetu atakapokuwa anakaribia, tutawaomba nyote tuweze kusimama ili tuweze kumkaribisha mwenzangu Mike Gitone. Basi Mike Gitone, karibu.
Taomba tusimame sote sasa tuweze kumkaribisha mgeni wetu rasmi, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, katika hafla hii ya siku ya leo kufuzu kwa maafisa wetu katika chuo chetu cha mafunzo hapa Utawala. Tuendelee kuwa wima tunapomkaribisha Mheshimiwa Rais. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Tuna kila sababu ya kusema asanti kufika kwako, kutuongoza katika hafla ya leo, wakati mahafala hawa maafisa wetu wanapofuzu ili kujiunga na wenzao katika kutoa huduma kwa taifa. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Welcome, Your Excellency.
Tutatulia vivyo hivyo na wimbo wa taifa pamoja na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Asanteni, tunaweza kuketi. Basi wageni wetu, kipindi kinachofuata ni mgeni wetu wa heshima, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri yetu ya Kenya, kuweza kukagua gwaride sasa, kwani hiyo inaashiria amri kwa vikosi vyote vya ulinzi mgeni mashuhuri anapofika kuweza kukagua gwaride. Atakaomuongoza Mheshimiwa Rais kwa kuweza kukagua gwaride hilo akiwa ameshikilia bunduki ni pamoja naye Sergeant Julius Mutai na Sergeant Bernard Omwe.
Ile ya meza ya kutuza wanafunzi pamoja na walimu walioweza kufanya bora ni pamoja naye Koplo Sarah Mwendwa na Koplo Madrid Kaunda.
Hao jamaa wako karibu sana bwana. Lakini tutapata hata kama ni kai.
Baada ya ukaguzi wa gwaride hili, sasa mgeni wetu wa heshima anajongea mbele ya jukwaa ili kwenda kuwatuza wanafunzi pamoja na walimu walioweza kufanya bora kwenye vitengo tofauti vya masomo.
Hapo hapo sawa.
Kwa niaba ya itifaki zote zilizowekwa
Sasa huyu amekaa.
na Wizara ya Afya kulingana na gonjwa la korona, Mheshimiwa Rais hataweza kuwatuza moja kwa moja, bali ataenda kushuhudia wakichukua zawadi hizo, yeye mwenyewe akishuhudia.
Hii watu wana heshima. Hata hii watu wako ndani.
The best all-round recruits course number 1/2021. Service number 263561, AP recruit Stanley Wafula of B Company.
Thank you, Excellency.
Service number 264047 AP Recruit Albanus Maweu of M Company.
Sir. Thank you, Your Excellency.
Best in Academics, Service number 263386 AP Recruit Titus Nyangi of L Company.
Thank you, Your Excellency.
Best Shot, Service number 264278 AP Recruit Woman Ruth Chepchumba of Q Company.
Thank you, Your Excellency.
Major Trophies. Best Company in Fieldcraft and Tactics, H Company.
Thank you, Your Excellency.
Best Company in Sports, T Company.
Thank you, Excellency.
Asante sana Mheshimiwa Rais, tumefika mwisho wa tuzo hizo muhimu. Ningeomba sote tusimame tumkaribishe Mheshimiwa Rais kwenye jukwaa kuu achukue nafasi yake. Na Mheshimiwa Rais, karibu sana kwenye kipindi cha pili, kipindi ambacho ni cha gwaride. Gwaride hili ni gwaride kulingana na wakati huu ambao ni wakati wa kidijitali. Hivyo basi ni gwaride la muundo tofauti kabisa kuliko lile la mwaka mwingine uliopita ulipoweza kuwa nasi hapa. Ni gwaride litakaloenda kuwa na miundo tofauti ndani yake, lakini yote hayo Mheshimiwa Rais hayataweza kuishia kule, bali wataweza kupita mbele ya jukwaa hili ili waweze kutoa heshima za rasmi kwako. Hapa wanakupatia tu muda kidogo wa kuweza kupiga tama la maji, kisha baadaye waweze kupita mbele ya jukwaa. Karibu Mheshimiwa Rais.
Achana na hao. Unajua ni watu wa jeshi.
Muda wowote sasa gwaride litang'oa nanga na kuanza kutembea ili kutoa heshima zao rasmi.
Ili kwa kuweza kuhakikisha hatua zote zilizoko ndani ya gwaride zinafuatwa sawia, ni bendi yetu chini ya uongozi wake Principal Director of Music Madam Asnath, Assistant Inspector General of Police. Siku ya leo bendi yetu iko chini ya uongozi wake Superintendent of Police Bwana Anton Lokamar, mbele yake kabisa ikiwa ni madrum major akiwa ameshikilia fimbo yao ndefu, wakihakikisha kwamba kila hatua wanaitembea sawia. Mbele akiwa ni Sergeant John Otunga, upande wake wa kulia akiwa ni Koplo Alex Mtuku, upande wa kushoto ikiwa ni APC mwanadada Caroline Kabwiria. Na anayetudanganya kwa muziki huu kutumia chuma kile ama belaya ni Sergeant Archangel Gachoka. Na wanaotupigia mabati ikiwa ni pamoja naye Sergeant Akope naye APC Isaac Baya. Basi Mheshimiwa Rais, karibu sasa ukaweze kupokea heshima hizo kwa kuweza kukata kichwa upande wa kulia wa jukwaa kuu. Ikiwa mbele kabisa anayeongoza gwaride hili ni Senior Superintendent of Police Bwana Vincent Rotich, Parade Commander, Naibu Parade Commander Bwana Abraham Kemboi, Head of State Commendation, Superintendent of Police. Na anayemfuata kwa nyuma kabisa akiwa na rungu lake limesimama tisti kwenye kwapa ni Parade RSM Bwana Daniel Chacha. Kikundi cha kwanza Mheshimiwa Rais ikiwa ni A Company chini ya uongozi wake Chief Inspector Reverend Hanson Kiango, Senior Sergeant Ezekiel Sum akiwa msaidizi, naye Koplo Susan Kahiga akiwa mwelekezi wa kulia. Kundi linalofuata chini ya uongozi wake Inspector Andrew Nyongesa, Sergeant Julius Ekelo kama msaidizi, naye Koplo Frederick Njoroge akiwa mwelekezi wa kulia. Kundi linalofuata chini ya uongozi wake Inspector Abraham Korir, Sergeant Elijah Mwaniki kama msaidizi, naye Koplo Kevin Basoga akiwa mwelekezi wa kulia. Kundi la mwisho la A Company chini ya uongozi wake Inspector Benwin Namanga, Sergeant Lucas Gashoki kama msaidizi, naye Koplo Boaz Menge akiwa mwelekezi wa kulia. B Company chini ya uongozi wake Chief Inspector Frida Nzano, Sergeant Richard Kamau kama msaidizi, naye Koplo Ignatius Ipen akiwa mwelekezi wa kulia. Kundi linalofuata chini ya uongozi wake Inspector Kenneth Njari, Sergeant James Ngigi kama msaidizi, naye Koplo Lilian Gasheri akiwa mwelekezi wa kulia. Kundi linalofuata Mheshimiwa Rais ni chini ya uongozi wake Inspector Sarah Sawe, Sergeant Oscar Nyamai kama msaidizi, naye Koplo Nathan Mutwiri akiwa mwelekezi wa kulia. Kundi linalofuata linatufungia B Company chini ya uongozi wake Inspector Eric Lugaga, Sergeant Jacob Ogola kama msaidizi, naye Koplo Steven Mokaya akiwa mwelekezi wa kulia.
Company chini ya uongozi wake Chief Inspector Frank Thuku. Tayari ndo hilo linapita mbele yako Mheshimiwa Rais. Sergeant Augustine Yobesh kama msaidizi, naye Koplo Robert Diba akiwa mwelekezi wa kulia. Inspector Samuel Otieno na kundi linalofuata, Sergeant Ruben Odipo kama msaidizi, naye Koplo Anthony Ndungu akiwa mwelekezi wa kulia. Inspector Dennis Kasakala na kundi linalofuata Mheshimiwa Rais, Sergeant Frederick Boyd kama msaidizi, naye Koplo Charles Yogo akiwa mwelekezi wa kulia. Kundi linalotufungia C Company chini ya uongozi wake Inspector Hussein Loni, Sergeant David Mutai kama msaidizi, naye Koplo Samuel Ngaithe akiwa mwelekezi wa kulia. Ni safari ya D Company chini ya uongozi wake Chief Inspector William Salam, Sergeant Kariuki Kinyanjui kama msaidizi, naye Koplo Raina Ombima akiwa mwelekezi wa kulia. Inspector David Masulia na kundi linalofuata, Sergeant Eunice Jeruto kama msaidizi, naye Koplo Agri Ochwada akiwa mwelekezi wa kulia. Kundi linalofuata chini ya uongozi wake Inspector Rachel Obonyo, Sergeant Kizito Sitati kama msaidizi, naye Koplo Salonen Maina akiwa mwelekezi wa kulia. Kwa kututamatishia D Company ni kundi chini ya uongozi wake Inspector Miriam Mureithi, Sergeant Felix Tanui akiwa msaidizi, naye Koplo Isaac Ojwang akiwa mwelekezi wa kulia. Ni safari ya E Company kwa lugha ya kiaskari ikijulikana kama Echo, chini ya uongozi wake Chief Inspector Joseph Okonya, Senior Sergeant Solomon Gakuo kama msaidizi, naye Koplo Cedric Mwaringa akiwa msaidizi wa kulia. Kundi chini ya uongozi wake Inspector Charles Namanga Mwangale likipita, Sergeant Geoffrey Bikeri kama msaidizi, naye Koplo Jacob Maina akiwa mwelekezi wa kulia. Kundi linalopita chini ya uongozi wake Inspector Bernard Sigei, Sergeant Hilary Koech kama msaidizi, naye Koplo Miriam Machogu akiwa mwelekezi wa kulia. Kundi linalotufungia E Company chini ya uongozi wa Inspector Hezbon Nyaga, Sergeant Geoffrey Moranga kama msaidizi, naye Koplo Jackson Nyambacha akiwa mwelekezi wa kulia. Ni safari ya F Company chini ya uongozi wake Chief Inspector Edward Simiyu, Senior Sergeant Lois Kirao kama msaidizi, naye Koplo Samuel Orwa akiwa mwelekezi wa kulia. Kundi linalofuata chini ya uongozi wake Inspector Shadrack Tirop, Sergeant Felix Korir akiwa msaidizi, naye Koplo Kevin Koech akiwa mwelekezi wa kulia. Kundi linalofuata chini ya uongozi wake Inspector Silas Olekwa, Sergeant Jacob Ondiek akiwa msaidizi, naye Koplo Gibson Kuria akiwa mwelekezi wa kulia. G Company, Mheshimiwa Rais, chini ya uongozi wake Chief Inspector Nelson Kitio, Senior Sergeant George Kaingu kama msaidizi. Ndio hiyo G Company, Mheshimiwa Rais, wakipita kwa umaridadi kabisa, wakihesabu hatua zao moja baada ya nyingine.
Naye Francis Wainaina akiwa mwelekezi wa kulia. Kundi linalofuata chini ya uongozi wake Inspector Kefa Mageto, Sergeant Joseph Sudi kama msaidizi, naye Koplo Willis Ocheng akiwa mwelekezi wa kulia. Kundi linalofuata chini ya uongozi wake Inspector Daniel Muiruri, Sergeant Joseph Waiti kama msaidizi, naye Koplo Jared Okoth akiwa mwelekezi wa kulia. Nayo tufungia G Company ni kundi chini ya uongozi wake Inspector Esther Mujema, Sergeant Charles Kirinya kama msaidizi, naye Koplo Joseph Gathongo akiwa mwelekezi wa kulia. Ni safari ya H Company chini ya uongozi wake Chief Inspector Alfred Karani, Sergeant Benson Gisharu kama msaidizi, naye Koplo Edwin Wamalwa akiwa mwelekezi wa kulia. Kundi chini ya uongozi wake Inspector Samuel Muthama, Sergeant Edwin Juma kama msaidizi, naye Koplo Elvis Kirwa akiwa mwelekezi wa kulia. Inspector Yvonne Tabu akitukamilishia vikundi vinne vya H Company, Sergeant Eric Osoro akiwa kama msaidizi, naye Koplo Joshua Mwongela akiwa mwelekezi wa kulia. Kundi linalofuata chini ya uongozi wake Inspector Richard Wambua, Sergeant Daniel Musheru kama msaidizi, naye Koplo Kenneth Manya akiwa mwelekezi wa kulia. J Company chini ya uongozi wake Chief Inspector Daniel Chacha, Sergeant Gabriel Enene kama msaidizi, naye Koplo Kenneth Obongi akiwa mwelekezi wa kulia. Kundi linalofuata Mheshimiwa Rais chini ya uongozi wake Inspector Peter Mucheche, Sergeant John Chumo kama msaidizi, naye Koplo Richard Langat akiwa mwelekezi wa kulia. Kundi linalofuata chini ya uongozi wake Inspector Josephat Kiogora, Sergeant Dan Shapili kama msaidizi, naye Koplo Elvis Olwenyi akiwa mwelekezi wa kulia. Gwaride lote sasa Mheshimiwa Rais liko kwenye mwendo wa aste aste ili kuweza kutoa heshima zao. Kundi linalofuata chini ya uongozi wake Inspector John Chege, Sergeant Bernard Langat kama msaidizi, naye Koplo Joseph Kamande akiwa mwelekezi wa kulia. Ni safari ya K Company chini ya uongozi wake Chief Inspector Suleiman Malo, Sergeant Wenceslaus Kaudo kama msaidizi, naye Koplo Bernard Mwangi akiwa mwelekezi wa kulia. Kundi linalofuata chini ya uongozi wake Inspector Justin Maweu, Sergeant Gabriel Korir kama msaidizi, naye Koplo Douglas Kinuthia akiwa mwelekezi wa kulia. Inspector Felix Mwania na kundi linalofuata Mheshimiwa Rais, Sergeant Denish Obura kama msaidizi, naye Koplo Jackson Ngigi akiwa mwelekezi wa kulia. Kundi la mwisho la K Company chini ya uongozi wake Inspector Supet Pasanka, Sergeant John Zangia kama msaidizi, naye Koplo Enoch Baraza akiwa mwelekezi wa kulia. L Company chini ya uongozi wake Chief Inspector John Makoha, Sergeant Bernard Ngetich kama msaidizi, naye Koplo Michael Makan akiwa mwelekezi wa kulia. Inspector Silas Mutuma na kundi linalofuata, Sergeant David Sugut kama msaidizi, naye Koplo Didan Murenga akiwa mwelekezi wa kulia.
Kundi lilofuata chini ya uongozi wake Inspector Felix Otieno, Sergeant Kalasinga Rajab akiwa msaidizi, naye Koplo Isaac Nyaega akiwa mwelekezi wa kulia. Kundi linalofuata chini ya uongozi wake Inspector David Spolia wakitufungia L Company. Sergeant Geoffrey Masai kama msaidizi, naye Koplo Edward Wekesa akiwa mwelekezi wa kulia. Ni safari ya M Company chini ya uongozi wake Chief Inspector Timothy Emojong, Senior Sergeant Benson Mbogo akiwa msaidizi, naye Koplo Nixon Langat akiwa mwelekezi wa kulia. Inspector Steven Mugo na kundi linalofuata Sergeant Enoch Baraza Zakaria kama msaidizi, naye Koplo Steven Wafula akiwa mwelekezi wa kulia. Inspector David Saitoti na kundi linalofuata Sergeant Dan Mbui kama msaidizi, naye Koplo Julius Njuguna akiwa mwelekezi wa kulia. Kwa kutufungia gwaride hili ikiwa katika mwendo wa aste aste, kundi M ni kundi chini ya uongozi wake Inspector Dan Ekakoro, Sergeant Leonard Koech kama msaidizi, naye Koplo Laina Sang akiwa mwelekezi wa kulia. Ili kuhakikisha kwamba basi hakuna mmoja yeyote aliyesalia nyuma, Mheshimiwa Rais, anayefunga kabisa mwisho ni Parade Adjutant Assistant Superintendent of Police Bwana Aden Hussein ambaye pia ndiye mkuu wa kwata kwenye chuo hiki. Mheshimiwa Rais, nitaomba sasa uweze kupata tama la maji, gwaride letu likienda kugeuka mwendo wa aste aste kwa mwendo wa haraka. Asante Mheshimiwa Rais. Baada ya gwaride kuweza kupita kwenye mwendo wa aste aste, Mheshimiwa Rais, sasa litaweza kurudi tena wakitoa heshima zao tena kwa mwendo wa haraka haraka, wakiongozwa naye paredi kamanda, naibu paredi kamanda, RSM, wakuu wa vikundi vyote vilivyoko ndani ya gwaride, wasaidizi pamoja na waelekezi wa kulia wao. Tayari nitakuomba Mheshimiwa Rais, kwa heshima yako uweze kupokea heshima hizo kwa mwendo wa haraka haraka. Karibu Mheshimiwa Rais.
Heshima yako naomba sasa uweze kuketi. Maonyesho sasa yanaendelea katika mwendo wa haraka haraka, miundo ikiwa tofauti kabisa na ile iliyokuwa kwenye mwendo wa aste aste. Vikundi vyote sasa vikiwa vimeweza kurudi mahali walipoanzia gwaride hii. Kisha baada ya onyesho hilo, Mheshimiwa Rais, gwaride litaweza kurudi na kuangalia mbele ya jukwaa lako Mheshimiwa Rais. Tusimame wote kwa review order, kisha wimbo wa taifa.
Right! Will advance in review order. By the center, quick march. Right! National salute. Present
Oath of office. I do solemnly and sincerely affirm that I will be faithful and bear true allegiance to the Constitution and the President of Kenya during my service in the Administration Police Service without favor or affection, malice or ill will, that I will at all times do my utmost to preserve the peace and prevent offenses against the peace, that while I shall continue to hold the said office to the best of my skills and knowledge, discharge all the duties thereof faithfully according to law. I will subject myself to the Constitution, all acts, orders and regulations, now or in future, in the service, relating to my service, in the Administration Police Service, and that I will discharge all the duties of a police officer according to law, without fear, favor, affection, or ill will. So help me God.
Attention! Your Excellency, may I have your permission to stand at this parade, sir?
Permission granted.
Right, select, peace. Right, east. Reform. Hep, hep. Hep, hep. Hep. Will replace address. Replace address. Your Excellency, may I have your permission to march up the parade, sir?
Permission granted.
Thank you, Your Excellency. We may be seated.
Hey! Right, left, right. Will reform the rank. Reform rank. 8, 30, right and left turn.
Watajumuika kwa vikundi viwili viwili ili tuweze kufupisha kutoka kwao na.
Kwenda kuhudumia wananchi. Na amri ikiwa ni to your duties by the right quick march. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa hotuba iliyoweza kuleta mioyo kuchangamka na kufurahia. Sasa gwaride linatoka uwanjani.
Na kamera hiyo wakota hii kofia yao. Hata ameokota hii ingine hii. Waokota hii kofia yao. Inua mkono sana. Kakerak kasit. Ui kasitab bichu. Ai, ui akinye. Inaanguka mingi. Sasa ingekuwa beret hii inaanguka kwa urahisi.
Na watu wangu bado mongen ale kikisirane nee betutab mwisho.
Unoto lazima kawaida akinye.
Haiangukangi.
Kot ko mabet stimet koesio spika kong'alal anan korobon.
Leo sikuita tena.
Mheshimiwa Rais, kikundi kilichoko mbele yako kwa sasa ni kundi la kwata ya kunyamaa, lugha ya Kimombo ikijulikana kama Silent Drill, litakaloongozwa naye.